Leo ni siku ya 8 toka mwezi wa 7 ulivyoingia. Karibu sana, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater, mshikaji ambaye kwa ukubwa huwa tunakutana kwenye update za town. Sema leo nataka turudi tena darasani kwa udogo zaidi. Tuchukue madaftari, tuchukue na peni na karatasi, tujaribu kuiongelea kwa udogo zaidi kuhusiana na video hii mpya ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond AMABOKO. Of course, haiwi ngoma ya kwanza Rayvanny anamshirikisha Diamond Platnumz, ni ngoma ambayo yani ni zaidi ya ngoma ya kwanza, umeelewa? Yani kwamba kuna ngoma nyingine zilishawahi kutokea before. Tuliwahi kuisikiliza Tetema ambayo pia Rayvanny alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia before Tetema kulikuwa kuna track inaitwa Mwanza, kwa bahati mbaya ilifungiwa pia. Ilikuwa ni moja kati ya track ambazo Rayvanny alimshirikisha Diamond Platnumz. So sio video ya kwanza au sio ngoma ya kwanza Rayvanny na Diamond Platnumz wanakutana, kwa sababu pia kulikuwa kuna ngoma ambazo Diamond alimshirikisha Rayvanny na zikafanya vizuri sana. Sio kitu ambacho nataka tukiongelea. Lakini ukitazama hii video ya AMABOKO unakuja kunotice kwamba Diamond ameshaonekana kwamba ni artist ambaye tayari ana uwezo wa kufanya video kubwa, video kali, video zenye manyumba makubwa. Yani ni artist ambaye yuko tayari kugharamikia hivyo vitu vyote kama atahitaji kuvigharamikia. So sio ajabu kuona video ya Diamond ina magari makali au ina nyumba kali. So anachotaka kufanya sasa hivi, anataka kuwaprovia kwamba mbali na kuweza kufanya hivyo vitu vyote, lakini pia ana uwezo wa kubun video ikawa nzuri sana, kwa sababu nimekuwa nikiona video zake tofauti tofauti zikiwa zina ubunifu mkubwa zaidi kuliko kuwepo na magari makubwa au vitu vya thamani, na niko tayari pia kusahihishwa katika hili. Anyways, nimeisikiliza ngoma na kuitazama. Kwanza ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo zinachezeka sana. Ni ngoma ambazo yani ikipigwa lazima unyanyuke. Ngoma fulani hivi ambalo kwa mimi nimezoea nikikutana na ngoma kama hii basi nakuwa najua pengine kinachofuata sasa hivi labda ni show, kwa sababu washikaji waga wanajiandaa sana kwa ajili ya kwenda kuua mashows na vitu kama hivyo. Unanielewa eh? Right. Sasa ngoma inaitwa AMABOKO. Production hii ikafanya Estokis na imekuwa mixed na mwanangu Liza pale, umeona ka mix Liza kwa nyuma kabisa mwishoni kule. And video hii pesa ni video ambayo imeshutiwa na director Ken kutokea Zoom Extra, ambayo pia inaaminika kuwa Diamond ni miongoni mwa wamiliki wa video wa Zoom Extra. What else unatakiwa kufahamu kuhusiana na hii ngoma? Okay, hii ngoma pia nilichopenda ni kwamba ni ngoma fulani la kubang sana na limewapa nafasi pia dancers, kwa sababu lilivyotoka pia watu walikuwa wanajisnap, wanajirecord, wanaisikiliza ngoma, wanaposti zinapostiwa na nini. So niliamini kwamba kwenye video yake itakuwa ni video ya kuchezeka sana. So sasa hivi hapa naitazama video wakati naongea na wewe. Kwanza nimependa the idea, the whole idea ya kwamba acha iwe dancer, iwe danceable video, yani ni video fulani imejaa ma dances, imejaa movies, I mean moves za kudance zile wanaziita choreograph. Bonge moja la video nimependa sana. Hakuna gari la thamani, hakuna nyumba ya thamani, no, ni video ambayo imeshutiwa mtaani na baadhi ya indoors. So video kwanza inafunguka, Diamond Platnumz ameinama hivi, amevaa Converse juu mpaka chini. Nimependa sana mavazi ya Diamond Platnumz hapa. Rayvanny yuko very simple, amekula suruali nyeupe na raba nyeupe. Nyuma kule naona farasi and mistari ya upande wa kushoto na kulia wamesimama dancers hapa. Umeona, namuona mwanangu Posh ametoka kuoa juzi tu hapa, big shout out kwake. Umeona, namuona Kilapi, namuona Baby Drama hapa na dancers wengine kama kina Angel Nyigu na waona pia hapa. Na video ndio inafunguka hivyo kwamba Rayvanny anamwaga maji. The fact ni kwamba nimependa hii shot ya mwanzo kabisa kwa sababu sofa pia imeletwa kwa utofauti kwa sababu ni mtaani na hakuna movement za watu. Ila ukifungua video mwanzoni mwanzoni unaona kama kuna dogo hapa alifungua mlango, lakini sio issue. Ila ni video ambayo haina movement za watu, hakuna watu wana move, yani ni kama vile walifunga mtaa. Kama sijakosea sana basi hapa patakuwa maeneo ya Mwananyamala, kama sijakosea sana, I stand to be corrected. Nimependa pia wakati inaanza ile pom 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 pom, Wakachukua matarumbeta, umeona bwana, alafu wakawa wanayapiga, wamejipanga mstari. Ile ya Maboko inaanza, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wanacheza. Kitu nilichopenda ni kwamba sio kwa video nyingine unakuta ni dancers tu ndo wanacheza, lakini this time nimeona Rayvanny amecheza sana Diamond pia amecheza sana, so chorus inaenda, wanacheza zile ya Maboko, wanacheza wanacheza, then inakuja kufunguka verse ya Rayvanny ile watoto wa bibi. Verse ya Rayvanny inafunguka, inaonyesha ni mitaa hiyo hiyo, sio mbali sana, kwa sababu mazingira yake yananiambia kama labda sio mbali na hapo ambapo ameshutia. Lakini this time Rayvanny anasimama, alafu huku upande wa kulia na kushoto unawekwa magari yanajipanga hivi kama msafara, alafu yeye yupo katikati sasa kwenye kale ka uchochoro ambako kanapatikana, na kwenye haka ka uchochoro pia dancers wamejipanga kuanzia hapa ambako Diamond Platnumz na Rayvanny wamesimama kama unavyoiona hiyo picha, mpaka mwishoni kule ambako pia kuna magari yamepangana mpaka mwisho kule wa barabara, alafu juu ya magari kuna dancers pia wamepanda. Kwa hiyo inapigwa shot inawaonyesha wote, inapigwa shot inaonyesha madancers ambao wapo uchochoroni peke yake, na inapigwa shot inaonyesha Diamond, Rayvanny pamoja na dancers peke yao. So kama nilivyokuwa nakwambia hapa, sasa hivi wanajaribu kuonyesha ubunifu wao kwenye kushoot video, tofauti na zamani walikuwa wanatuonyesha ubunifu, ukubwa wao wa kuingia gharama za kufanya shows. So far pia nimependa hiyo shot. Inakuja kufunguka shot nyingine, dancers wanacheza. As I said, ni moja kati ya video ambayo imewapa nafasi sana dancers. And kitu kingine ambacho nimependa ni kuhusiana na mavazi haya ya Kimasai. Sasa hivi pia kuna trend ya bilionea mpya, bilionea Liza, so na I'm sure pia wamepita nayo, lakini kama pia haikuwa ni idea hiyo, so far idea hii hapa wameua sana. Kwa mfano ukiangalia hapa, Rayvanny amevaa nguo za Kimasai, yani ujue zimemkaa, alafu na hivyo vinywele vyake amekula zake yale makacha ambayo Wamasai wanavaa, chini kavaa chachacha, so ina originality ndani yake. Pembeni wamezunguka washikaji wa mpira wamevaa nguo, wamevaa kwa aina ya Kimasai, na ile ya maboko inakuja wanarukaruka, ile tuna amsha popo ile wanarukaruka. So it's one of the video ambayo haikuchoshi kabisa kuiangalia. Dancers wamejipanga vizuri, wanaenda mwanzo mwisho pamoja, zinapigwa close up zinamuonyesha Rayvanny yeye mwenyewe pia he is excited kwenye hiyo video, zinakuja close up nyingine. So verse ya Rayvanny inaisha kihivo, alafu wanarudi tena kwenye chorus. Kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye hii video na ningetamani tushare mimi na wewe ni kuhusiana na dancers. I like that dancers wamekuwa wakimove kwa pamoja sana, ikionyesha kwamba walikuwa wamejipanga au wamefanyia mazoezi video. And kuna shot nyingine pia inamuonyesha Diamond sasa naye ameungana, amevaa nguo za Kimasai, and yani unakuwa excited, unafurahia kuwaona wasanii wakiwa wamevaa mavazi ya Kiafrika, kwa sababu ni video ambayo imeshutiwa na I'm sure ilikuwa simple sana, and ni video ambayo inavutia. Unajua mavazi ya Diamond Platnumz Kimasai hapa, anacheza na Rayvanny, anacheza ile inaitwaje legwork, unajua ile ta styles za watu, lakini we like that. Unajua video haichoshi kuitazama. And nimeona hii Mola hii wanaoichezesha chezesha hivi na mtu wa Msinga, eh? Inaitwaje? Usinga, si ndio? Usinga, eh? Yeah, so wanauzungusha usinga ule na nimependa sana. And Rayvanny pembeni pia hapa anaonekana amebeba kile kirungu. Then inakuja video, I mean, verse ya Diamond, na hii verse sasa inafungukia, wametoka kwenye outdoor wameingia indoor, na hapa nyuma kuna background ya rangi kama ya kaki inakataa, ya njano inakataa, alafu dancers wamevaa nguo nyekundu na I mean, kama suti nyekundu, chini wamevaa raba nyeupe, juu wamejifunga kitambaa cheupe kama ambavyo unaona, na mashati, na kwenye ndani ya koti la suti wamevaa t-shirt nyeupe. Alafu Diamond mwenyewe amevaa nguo nyeupe kote. And hii na uhakika aliamua kuchagua mavazi haya ili yeye aonekane zaidi. Unajua weupe kwenye rangi yoyote unaonekana zaidi. So hapa ukiangalia una notice kwamba hawa wote ni dancers, lakini Diamond huyo hapa. Ni rahisi sana kumuona Diamond. Najua Diamond ni mjanja sana kwenye uchaguaji wa mavazi yake, kwa sababu huwa mara nyingi anapenda Mavazi yake wewe upeleke attention kwake, so unaweza kupeleka attention kwake kwa sababu yeye peke yake ndo amevaa tofauti. Nimependa pia amevaa cheni ya Simba hapa, inaendelea kuonyesha anaendelea kuji appreciate, then ikawapa nafasi dancers pia, they showed their move. Kama nilivyokuambia before, pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimewapa nafasi pia dancers kuonyesha chenye wako nacho. I like that. Nimependa pia shot nyingine, ingawa yani ni shot fulani hivi imepita tu, lakini inamuonyesha Diamond ina rotate hivi, ametulia kama ameonyesha kuwa in a very serious way, lakini ni bonge moja la shot. Inakuja tena ameonyesha sehemu nyingine tena amejiachia. And moja kati ya sehemu ambayo nimeipenda sana, shot niliyoipenda sana pia ni shot wako beach, alafu wametengeneza ubunifu mmoja mzuri sana hapo chini, ni kama vile wamepanga mbao alafu wakazipiga makaratasi yenye rangi nzuri. Kwa mbali unaweza kuhisi hapa katikati labda kuna maji, kwa hiyo ni kama wapo swimming, lakini haya sio maji, hiyo ni rangi tu yenye blue sana. Umeona bwana. So af Diamond amekaa katikati pia. One more time, Diamond pia ametaka kuonekana sana hapa kwa sababu you can see dancers wote wamevaa nguo nyeupe full kuanzia juu mpaka chini, lakini yeye amevaa tofauti kidogo. And kwenye huo tofauti pia kuna nyeupe ya kuendelea kung'aa ambayo ameivaa ndani kwenye kama kizibao and chini kwenye raba. Lakini hapa hizi nguo, hii rangi bwana, watoto wa kike watanisaidia, lakini ni rangi ambayo inavutia. Ukiweka kwenye weupe wote, akisimama yeye peke yake anaonekana zaidi, na ndio kitu ambacho nadhani walikuwa na target. Hata Rayvanny alivyokuja kwenye hii shot pia na yeye alivaa hivyo hivyo, alivaa kama Diamond Platnumz, yani alivaa nguo za rangi hiyo, lakini ndani, kwa maana kwamba kwenye kile kizibao chake ndani alivaa t-shirt nyeupe na raba nyeupe. So nadhani kwa sababu hata miwani pia ni meupe, so nadhani target yao ilikuwa ni kutaka kuwa wanaonekana zaidi kuliko mtu yote. Nimependa hii kwa sababu is simple. Nimeona video nyingi za watu wakifanya kwenye beach, wengine wamejaribu ubunifu tofauti tofauti, so nimeupenda huu pia zaidi kwa sababu pia umeleta kitu tofauti. One more time, kuna video, kuna shot nyingine zinamuonyesha Diamond anacheza na dancers wa kike peke yake. Umeona bwana, pia hapa amevaa Kimasai. Alafu kuna shot pia inakuja kumuonyesha Rayvanny kwenye ile video, kwenye shot ya mwanzo ambayo Diamond Platnumz alikuwepo, yeye yupo, lakini this time nyuma dancers wamevaa nguo track za rangi kama ile ya background, kama njano hivi au kaki, alafu chini wamevaa raba nyeupe. Lakini hapa Rayvanny yeye amevaa nguo nyeusi full juu mpaka chini, and hii unajua ile black and yellow, black and yellow, black and yellow. So Rayvanny anaonekana sana hapa kwenye hii video, and ndio kitu nadhani walikuwa wamekitarget. Nimependa pia Rayvanny ameonyesha move zake. Kuna shot nyingine na mshue hii pia ni shot kali sana, ni kama vile wamepanga vingazi fulani vya chuma unajua, afu wamejipanga kuanzia juu mpaka chini, Rayvanny kakaa katikati pale. Hapa sasa kila dancer alivaa nguo ya rangi tofauti tofauti. So ndo nadhani kitu ambacho walikuwa na target huko. Umeona kama hapa ni ngumu mtu notice Rayvanny yuko wapi unless wewe unamjua, unajua ni huyo hapa, lakini kwenye sehemu nyingine inakuwa ni rahisi kuwaona. So nadhani hicho ndo ambacho walikuwa wamekitarget sana wakati wanaifanya hii video. Umeona bwana. Nimependa pia uclear wa video kwa sababu video iko very much clear, ina move move, inabadilika, dancers wameweka style tofauti, kwa hiyo haichoshi kuiangalia. Moja kati ya kitu kingine ambacho nimevutiwa sana nilivyoitazama hii video ilikuwa ni hii shot ambayo gari la zimamoto limepaki hapa, Rayvanny yuko juu kabisa kule, alafu kabeba ile pump ile, unajua kama gani hivi, afu anakiminya inamwaga inaenda maji ile. Umeona bwana, mwaga maji na nini na nini. Rayvanny kapanda juu kabisa kule, kavaa mapulova yale ambao huaga wanavaa, lakini yeye kalivua kwa kaja kalivalia kuanzia kwenye kiuno hapa, alafu juu ana t-shirt nyeupe, so inaleta utofauti wake yeye pia na dancers. Nimeona pia amevaa Dalek kwenye shingo nyeusi, inaendelea kuvutisha video. Then Diamond kwa chini ana dance, wakati Rayvanny yupo juu ya gari anamwaga maji, Diamond yuko chini anacheza na dancers ambao dancers pia wamevaa zile kofia zile zinaitwa helmet, alafu nyeupe, and wamevaa hayo ma pullover tunasema ni ma pullover, yes, Na hayo manguo hayo kama yanazimia moto. Diamond kavaa haya manguo pia hapa chini, lakini utofauti wake ni kwamba yeye pia amefanya kama Rayvanny, kaanzia kuivalia kwenye kiuno. Kwa hiyo huku juu amevua inaning'inia kwenye kiuno hapa. Alafu huku juu amevaa t-shirt nyeupe. Then tofauti yeye na dancers wamevaa helmet, lakini yeye alikuja kuvaa mzura. Umeona bwana, amevaa mwekundu. Kwa hiyo you can see Diamond more than dancers. Na nadhani ndio kitu ambacho walikuwa na target. Na hii shot nimeipenda kwa sababu ndio ile zungusha kila so. Wamecheza sana, Rayvanny ameonyesha pia kudance, lakini more and more dancers pia wame show hapo. And kama nilivyokuambia, Rayvanny alikuwa kule juu, so akiwa kule juu alikuwa anamwaga maji yale. Mwaga maji tucheze kama kambale. So yeye alikuwa anamwagia hivi, ana spread kwa upande wote. So alikuwa anamwagia madancers pamoja na Diamond ambaye yuko chini huku anacheza, na kuna shot inaonyesha wote kwa pamoja. One More Time ni mitaa ambayo nahisi itakuwa ni Mwananyamala. Tutajaribu kumtafuta Director Kenny, na nadhani ni Mwananyamala karibia na Zoom Production. And pap, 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 maji yanamwagika hapo chini, video inaisha, directed by Director Kenny. Ni vitu kama ambavyo nimevipenda. Hakuna demu wa kujishaua kwa maana ya kwamba sijui ni video vixen, ni video vixen nini bana, hakuna ya mambo. Ni dancers na wasanii. Kitu kingine ambacho nimekipenda, imetoa platform kwa dancers kuonekana zaidi na wasanii pia kuonekana. Hakuna sijui mtoto wa kike sijui kajishika hapa kama ambavyo tumezoea. So One More Time ni video fulani ya kuvutia sana, inakufanya uendelee kutamani kuitazama kila mara ambavyo inaendelea kuonekana, na ni ngoma ambayo inachezeka, kwa pia unatamani kuendelea kuisikiliza, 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 kuisikiliza zaidi. Yeah, so One More Time ni vitu ambavyo nimevutiwa sana kwenye hii video, nikasema hapana, kwa nini nisijaribu kushare na wewe? Bana, kwenye hii video bana wamepoa sana, Diamond amependeza sana. Natamani kupata comment yako kwenye hii video, nani kamfunika mwenzake kwenye mavazi? I would like to get your comment on that. Like, yani nani ameua sana kwenye mavazi? Rayvanny simple but classic. I mean Diamond pia simple but classic, lakini nani ameminya zaidi? Niangushie hapo comment yako, then mimi nitapita nao in day one. Unaonaje kama darasa la leo la kudiscuss video hii hapa tulifunge hivi eti tuende mapumziko, right? Sawa, mchongo nyingine kutokea kwa wenetu Cheza Pesa ndo nataka nikusogezee hapa. Hivi ulishawahi kuwaza kuwa milionea ndani ya dakika 2 tu? Cheza Pesa ndo mtandao pekee, I mean ndo mchezo pekee ambao unaweza kukupa nafasi ya kuwa bilionea au kushinda pesa ndani ya dakika 2 tu kwa kuweka namba zako 5 tu za bahati. Wenyewe wanasema SMS ya ushindi inatoka Cheza Pesa. Cheza sasa hivi kwa mtandao wako wote, ingia kwenye menu ya malipo pale, alafu nenda kwenye lipa kwa huo mtandao wako. Ukishaenda pale watakuomba namba ya kampuni, andika 551551. Watakuja kukuomba namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu andika namba zako 5 za bahati za nguvu zikifuatiwa na neno shinda. Ukifanya hivyo tuma, alafu ukimaliza utakutana na text ya kwanza itakuwa inatoka kwenye mtandao wako husika kwamba umekatwa kiasi ambacho umekiweka, and of course kiasi ambacho unatakiwa kuweka ni kuanzia kiasi cha 500 mpaka shilingi 2000. Weka zaidi, cheza zaidi, ujiwezeshe kujiweka karibu kabisa na mchezo huo na ushindi, unanielewa? Tumeshamaliza kufanya hivyo mwanangu. Text yako ya kwanza itakuwa ni text ya kutokea kwenye mtandao ambao unautumia. Pap, pap, pap. Watakwambia umekatwa, is either kuanzia 500 au 2000 kati ya hizi zile ambazo umeziweka. Itakuja text ya pili kutokea kwa Cheza Pesa, watakwambia kwamba umeingia kwenye draw. Kama ni saa 1 utaambiwa umeingia kwenye draw ya saa 3. Dakika 2 tu, hatutaki kutumia muda mrefu kukupa pesa zako. Au umeingia draw, umecheza na saa 2 unaambiwa umeingia kwenye draw ya saa 5. Flash. Hiyo inakuwa SMS ya pili. SMS ya tatu inakuja kusogea kipindi ambacho dakika 2 zile zimeisha. So ile draw yako ile papa papa ndio utaambiwa kwamba umeshinda au haujashinda. Na kama haujashinda pia unaweza ukaambiwa namba 5 za bahati kwa muda huo zilikuwa namba ngapi. Cheza Pesa, shinda pesa. Mimi ni Danzo.